Hii ni Washington Bureau wiki hii. Mimi ni BMJ Muriithi. Wadau mbalimbali wa sekta ya teknolojia wamekusanyika jijini Las Vegas, jimbo la Nevada hapa Marekani, kwa maonyesho ya kila mwaka ya vifaa mbalimbali vya kielektroniki maarufu CES, huku maafisa wa jiji hilo wakisema kwamba huu ni uthibitisho kuwa biashara nyingi ziko tayari tena kufanya mikataba ya ana kwa ana kufuatia kipindi kilichogubikwa na changamoto chungu nzima. Tupate mengi zaidi.
Maelfu ya watu kutoka pembe mbalimbali ulimwenguni wamejitokeza wiki hii, baadhi wakionyesha vifaa vilivyobuniwa au kuimarishwa hivi punde vya kielektroniki na huduma zinazozingatia teknolojia ya kisasa kwenye kongamano hili maarufu la vifaa na huduma za kielektroniki maarufu CES, wakitarajia kupata mikataba ya kuendeleza bidhaa zao na wengine wakifikia kujionea ni nini kipya mwaka huu. Maonyesho ya teknolojia mjini Las Vegas yamefunguliwa rasmi Jumatano kufuatia siku mbili ambapo waandishi wa habari waliruhusiwa kutathmini yanayoendelea. Kongamano hilo la kila mwaka la vifaa vya huduma za kielektroniki lilifanyika kwa njia ya mtandao mwaka uliopita, lakini mwaka huu ni mseto wa mtandaoni na kukutana moja kwa moja. Kwa hivyo muda wake umepunguzwa hadi siku 3 badala ya 4 kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 na kujiondoa kwa baadhi ya makampuni na wabunifu maarufu wa teknolojia. Michael Josh Villanueva ni mwandishi wa habari wa jarida la teknolojia la Gadget Match.
CES is the biggest tech event of the year.
CES ndilo onyesho kubwa zaidi la teknolojia la kila mwaka, na kwa kawaida ndipo tunaposikia matangazo makubwa kutoka kwa watu wenye majina makubwa zaidi na kufanya makampuni haya yote yakusanyike. Na sasa kwa kuwa wadau wengi wakuu wamejiondoa, unaweza kuhisi kuwa CES haitakuwa vile tulivyotarajia.
CES ni mojawapo wa mikusanyiko mikubwa zaidi inayofanyika kila mwaka kwenye mji huu wa takriban watu 170,000 waliohudhuria maonyesho ya mwaka 2020. Lori Nelson Kraft ni makamu wa rais mwandamizi wa mamlaka ya mikutano mjini Las Vegas.
Well, of course we do lots of online.
Bila shaka huwa tunafanya maonyesho mengi mtandaoni na mikutano mingi kwa njia ya mtandao, lakini hakuna kitu ambacho ni zaidi na bora kuliko kukutana ana kwa ana na kuwa na ule utangamano wa kibinadamu.
Nicole Scott ni mwandishi mwingine wa habari na anasema ni rahisi kwa wabunifu wa makampuni mbalimbali kuhudhuria maonyesho haya moja kwa moja ili kutafuta ufadhili tofauti na kuhudhuria kwa njia ya mtandao.
This is where you come in order to find the venture capital, to meet the journalists, to tell the stories in order to find that money.
Kwa kampuni nyingi hasa za Marekani, hapa ndipo unapokuja kutafuta mtaji, kukutana na waandishi wa habari, kutoa maelezo ili kupata pesa zinazohitajika.
And a lot of that is difficult to do virtually because the signal to noise ratio is just too high online.
Na mengi ya hayo ni vigumu kufanya kwa njia ya mtandao.
Yanayoonyeshwa hapa ni ya sasa na hata ya siku zijazo. Kampuni ya LG kwa mfano inaonyesha teknolojia ya hali ya juu ambayo inasema ndiyo mustakabali wa maisha ya nyumbani ya kila siku, ambapo kwa kutumia programu ya simu na mfumo wa artificial intelligence, huduma ya vifaa mbalimbali vya nyumbani itaboreshwa kwa kiasi kikubwa. Makampuni mengine kama Panasonic nayo yameboresha baadhi ya vifaa vyake ili kushindana vilivyo katika ulimwengu wa teknolojia. Kulingana na mtaalamu wa teknolojia Jonathan Ribini, LG inajaribu kufanya nyumba kuwa katika mazingira ambayo kila kitu hufanya kazi kwa urahisi.
Everybody's been trying to do something.
Hivyo ndivyo kila mtu amekuwa akijaribu kufanya. Samsung imekuwa ikijaribu kufanya hivyo. Kimsingi ni mfumo wa ikolojia ambapo unaweza kufanya kila kitu nyumbani kwako. Unaweza kubadilisha kwa mambo mengi kwa urahisi kutoka sehemu moja hadi nyingine ya nyumba, na ndivyo wanavyofanya.
Maonyesho ya kwanza ya CES yalifanyika mwezi Juni mwaka 1967 mjini New York hapa Marekani, yakihudhuriwa na takriban makampuni 250. Tangu wakati huu umaarufu wake umeendelea kuongezeka kwa kuwa moja ya majukwaa muhimu zaidi katika sekta ya teknolojia kote duniani. Lakini licha ya hamasisho kubwa kupitia vyombo vya habari kuhusu maonyesho ya mwaka huu, aina mpya ya virusi vya COVID vya Omicron imechangia katika kupunguza idadi ya waliohudhuria. Waandalizi walikuwa wakitarajia kati ya watu 50,000 na 75 kutoka zaidi ya watu 170,000 waliokuja kwa mkutano wa mwisho wa ana kwa ana miaka miwili iliyopita. Lakini yote tisa, wachambuzi wanasema COVID-19 au la, inaonekana kwamba maonyesho ya teknolojia ya kisasa yataendelea kuwepo, kwani maisha ni lazima yaendelee. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni hayo tu kutoka Washington Bureau wiki hii. Naitwa BMJ Muriithi. Tuonane tena wiki ijayo.